Mchongo sasa wa usanuaji kama usanuaji King Maudaku, tukiwa na ile story ambayo kuna watu hawakuielewa vizuri, lakini ebu nisikilize kwa makini alafu utanielewa nini ambacho kilikuwa kinajiri kati ya Harmonize pamoja pia na Mbosso Khan kwa miezi kama miwili ambapo waliingia kwenye bifu, lakini pia na haikuwa ni bifu ambayo iliweza kudumu ndani ya muda mrefu, lakini ulikuwa ni mchongo ambao ulianzishwa ama pia kutengeneza chanzo kutoka kwa Harmonize mwenyewe. Yani nikusimulie kidogo, kulikuwa na makabidhiano ya kibiashara kati ya Harmonize pamoja pia na Mbosso Khan Khan Shedede, kwa sababu kuna nyumba aliyokuwa anakaa Mbweni kule Mbosso Khan, ilikuwa ni nyumba ambayo aliamua kumuuzia Harmonize kutokana pia na makubaliano walivyokubaliana, na sifahamu na sijajua kwamba ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini tunavyofahamu kwa vyanzo vya kuaminika vya udaku na usanuaji kama usanuaji, ilikuwa ni pesa ambayo mimi na wewe hatujaifahamu, lakini biashara ilikuwa ni ya kuuziana nyumba. Nyumba alikopo nayo Mbosso, lakini alihitaji pia kupiga hatua ya kumiliki nyumba nyingine. Kwa hiyo aliamua kumuuzia Harmonize ambaye alikuwa na mkwanja anaotaka kijana Mbosso Khan Khan Shedede. Cha ajabu cha kusikitisha bwana Harmonize, mambo yakawa ni mengi katika pesa ambayo walikubaliana vizuri kabisa vyema na kijana Mbosso Khan ambaye ni mdogo wake. Yani unaambiwa pesa iliyopelekwa kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Mbosso Khan ilikuwa ni pesa ambayo ina 80% ya makubaliano ambayo walikuwa tayari wameshaingia. Kwa hiyo asilimia kama 20 unaambiwa Harmonize aliamua kupita nazo na kuamua kumdhulumu kijana wa watu. Na hapo pia ndo maana kukaanza kuwa na rumors tofauti tofauti kwamba Mbosso Khan ametapeliwa, yani kukawa na issue mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini mchapo na ukweli ambao nimeweza kukupa full short and clear info kuhusiana na kile kilichokuwa kinaendelea.